Habari ya Wakenya. Tumepata maoni ya Wakenya wengi sana sana vijana wale wanasema ya kwamba wataenda maandamano. Hawaendi maandamano kwa kupenda kwao, wanaenda maandamano kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya tumbo. Vijana wengi wanasema hata afadhali ati wakufe, ati wakifanya maandamano waende wafanye shopping kwa maandamano. So tungehimiza serikali ya Kenya Kwanza wafanye mazungumzo na watu wa Azimio. Hatutaki handshake, lakini tunataka mazungumzo. Tumalize hizi ishu kubwa kubwa, tuache kuleta aibu kwa Kenya. Tunataka Kenya isonge mbele. Tunavunja economy kwa vitu ndogo ndogo, ati maandamano nini. Situkae tuongee, tujue ni nini inafaa tufanye, tujue ni jambo gani inafaa tutende na mambo iendelee mbele kama Kenya ilikuwa inaendelea. Maandamano haitatusaidia. Maandamano inaleta furugu, maandamano inaharibu biashara, maandamano inaleta mambo mingi, na hiyo hatutakubali kama vijana. Kwa wale vijana wanaenda huko, tungewahimiza ya kwamba wasikubali kutumiwa mbaya na viongozi. Wakati unaona hata viongozi hawa wanaenda maandamano, wanaenda wakiwa kwa gari, wewe unaenda ukiwa mguu, unashabikia mtu, ni sawa unalalamikia maisha, lakini unashabikia mtu ako kwa gari yake. Sisi vijana tunakataa na tunasema ya kwamba we must style up, to change, tubadilike, tusitumike mbaya mbaya. Sisi tutengeneze mass yetu action ya ile inasema ya kwamba lazima gharama ya maisha ishuke chini, lakini maandamano haina umuhimu na hiyo tunakataa. Na asanteni.